Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kuweza kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji siku hii ya leo. Awali ya yote nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uzalendo wake mkubwa alioonyesha jana. Licha ya kwamba Dar es Salaam Yanga Africa walipoteza mchezo, lakini hakurudi nyuma, aliweza kuweka mzigo mezani kama alivyoahidi. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kudumisha misingi ya haki na utawala bora katika uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taifa lolote raia ili ajulikane kwamba yeye ndiye ni mwananchi wa taifa hilo, hakuna kinachomtambulisha zaidi ya kitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kinachoshangaza katika taifa letu hili, mambo ni tofauti. Kumekuwa na ukakasi mkubwa katika upatikanaji wa vitambulisho vya uraia, vitambulisho vya Mtanzania. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningependa sana kakaangu, utapokuja hapa kuhitimisha, ni lazima utueleze mkakati wa serikali mliokuwa nao juu ya upatikanaji wa vitambulisho vya Mtanzania. Kama sio hivyo, mimi sitaondoka na shilingi, lakini nitaondoka na mshahara wote na mamilioni yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi kule Zanzibar. Tunapozungumzia swala la upatikanaji wa leseni za udereva ni tofauti sana na huku Zanzibar. Ili upate leseni ya udereva, wanaohusika na masuala ya leseni ya udereva ni mawasiliano. Manake unawezekana mawasiliano wakaidanganya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini Tanzania bara, ili upate leseni ya udereva ni lazima upite kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi wao ndio wanaotoa leseni za udereva. Hivi karibuni kumekuwa na zoezi la unyang'anyaji wa leseni za udereva kwa madereva hata kama wameendesha miaka 20. Najua napata swala kitu kimoja. Leseni walizokuwa nazo zinathibitisha wazi kwamba walikuwa na leseni, lakini kwa nini wanyang'anywe leseni? Sifa gani walioikosa? Kama kumrejesha darasani, kwa nini msimrejeshe wakati ule? Wakati ambapo alikuja kuomba mumrejeshe sasa hivi, kakosa sifa gani? Je, kapunguza uwezo wa kuona au kigezo kipi mnachotumia? Mheshimiwa Mwenyekiti, ningelipenda nimkumbushe kakangu Masauni na Jumanne kwamba mwaka jana niliuliza swala hapa bungeni kuhusiana na ujenzi wa nyumba za askari kule Nungwi na utanuzi wa kituo cha polisi. Majibu niliyojibiwa kwamba mnawaruhusu wananchi waliozunguka maeneo yale waweze kukodisha nyumba zao ili maaskari wale wapate sehemu ya kukaa. Kusema kweli, nilikaa nikatafakari mara sita. Hivi kweli askari tunamtakia mema, turuhusu raia aende akamkodishe tena maeneo ya Nungwi ambayo ni maeneo ya uwekezaji? Chumba kimoja unaweza kukodi kwa laki. Je, leo askari ana familia, nyumba moja atakodi kwa shilingi ngapi? Kwa mshahara gani anaopata utakaoweza kujikimu kama sikujitengezea misingi ya rushwa? Sasa kibaya zaidi, ulikataa kutanua nyumba za askari, ulikataa kutanua vitu eneo la kituo cha polisi. Kinachonisikitisha na kinachonihuzunisha, umeenda kuchukua kituo changu cha afya Nungwi na kuweka maaskari utalii. Hili jambo halikubaliki. Hili jambo halikubaliki. Kituo cha afya kile wananchi walikuwa wanakitegemea sana. Kukuweka maaskari wako katika maeneo yale kumesababisha usumbufu mkubwa. Kama ulishindwa kujenga vituo vya polisi, basi ilikuwa huna haja ya kwenda kung'ang'ania kituo cha afya. Mlitumia njia moja mkatucheza mchezo. Mheshimiwa Waziri, tuliuliza kwa nini kituo chetu kimefungwa, hoja mkasema kwamba kituo kile mashimo yake ya choo yamejaa. Ninachotaka niulize, wale maaskari wako wanajisaidia wapi? Mheshimiwa Waziri, sababu ya pili ukaniambia kwamba pindipo ikinyesha mvua katika maeneo yale maji yanaingia mpaka ndani, yanaweza kusababisha maradhi juu ya wagonjwa. Hivi maaskari wao wanakinga juu ya maradhi? Mheshimiwa Mwenyekiti, Tuelewe ya kwamba kabla ya kuanzishwa jeshi, kabla ya kuanzishwa hili polisi utalii Nungwi, sisi tulikuwa na polisi shirikishi, polisi jamii. Polisi jamii walikuwa wanafanya kazi kubwa mno, kwa sababu ulinzi wa kwanza wa raia na mali zao unategemea zaidi wananchi wanaozunguka maeneo yale. Leo hii mmetuletea askari utalii, sipingani nao. Rais alianzisha kile kikundi kwa lengo mahususi na lengo madhubuti kabisa, lakini leo hii kimebadilika. Kikundi kile kimekuwa ni kikundi cha manyanyaso, kimekuwa kikundi cha wala rushwa, kimekuwa ni kikundi ambacho kinasababisha shagala bagala, zogo, kafara, sijui hata kitu gani kwa WANANCHI wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine lazima tukae tutafakari sisi kama taifa. Hivi tuseme askari jamii wakiwezeshwa hivi wanaweza kushindwa kweli kulinda fuko zao? Hivi askari jamii tukawapatia vifaa, kuna haja gani ya maeneo yale yanayozunguka fukwe kusababisha bichi, kulinda bichi, kuleta maaskari utalii? Maskari utalii walikuwa na dhamira nzuri kuanzishwa kama nilivyokwisha kutangulia, lakini sasa hivi Mheshimiwa Waziri, wanalichafua jeshi letu la polisi. Misingi na utaratibu wa uchukuaji wa rushwa na kunyang'anya kwa kutumia nguvu imekuwa mtihani katika maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi niseme kitu kimoja. Wakati mlipokuja kujenga kituo Nungwi, wananchi waliamini kwamba mtawalinda raia na mali zetu, lakini kumbe mmekuja kutuwinda raia na vitu vyetu. Mmekuja kuwawinda raia na wasio kitu, kwa sababu vituo vya polisi vimekuwa vina bezi zaidi kuwaweka ndani wale watu maskini. Maskini wananyanyasika vituoni watu. Kile kituo cha polisi pale Nungwi, Mheshimiwa Waziri, kimekuwa kikitumika watu kuonyesha mamlaka waliokuwa nayo. Watu wanaweza kuwekwa ndani kituoni, lakini sababu za msingi hazijulikani. Tunaongoza kwa kuwa na unreported case. Lakini kibaya zaidi kinachonisikitisha, tunaleta kesi za watu wanaohusika na madawa ya kulevya. Wananchi wetu wanajitolea kuwaonyesha maskari nani na nani anahusika na madawa ya kulevya, kumbe tunakutafutieni kulia. Tunaleta leo, kesho mtu huyo katoka, halafu anakuja kukutajia sasa nimeambiwa na afande 1 2 3. Hivi kusema kweli tunalikosesha uaminifu jeshi letu la polisi na tunaliondoshea ushirikiano baina ya raia wema na jeshi hili. Mheshimiwa Waziri, wakati walalahoi, mabodaboda na wavuvi wananyanyasika, wakati hawa wanalia, lakini cha kushangaza wauza unga, wavuta bangi na wanaokwepa kodi za serikali wao wanalindwa pamoja na kuhifadhiwa. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Mara ngapi kituoni kwetu Nungwi tunapeleka watu ambao wanahusika na tuhuma mbaya mbaya, lakini mnawaachilia. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwa nikikutumia message mara nyingi juu ya mwenendo mzima wa kituo cha polisi Nungwi, lakini hakuna moja linalokuwa. Mheshimiwa Waziri, nitazuia mshahara wako kama hujanipigia msasa kituoni kwangu.
Asante sana Mheshimiwa Simai.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.